La pili, tufanye ufuatiliaji, nimeshausemea, na wa malengo. Na malengo ni yapi kwenye mitihani? Tuyaweke. Nimesema la nne wafaulu wote, la saba asilimia 80 na form 2 asilimia, la form 4 division 1 2 3 asilimia, basi ndio malengo hayo. Form 6 asilimia 100 tumemaliza, ndio malengo yenyewe. Tumeongelea nidhamu ya walimu na wanafunzi. Namba 2, hakikisha kuna nidhamu ya walimu na wanafunzi shuleni kwako. Nidhamu ya walimu na wanafunzi. La tatu, wanafunzi wapatiwe mazoezi ya kutosha. Sikwambii ni mangapi, wewe mwenyewe utaona inatosha. Wewe ni mwalimu, mwalimu umesomea. Yatoshe na sahihishwe kama walivyosema, na maswali yanayotungwa yawe yanakidhi vigezo na viwango. La nne, tusimamie uandikishaji na udahili. Hiyo sasa itatusaidia mwakani tuwe tunashiriki kwenye kuhakikisha wanafunzi wanaandikishwa shule wenye umri na wale wa form 1 walioandikishwa wanakuja shuleni. Kama kwenye kata yako kuna wanafunzi alifaulu lakini hajafika, usikubali kukaa kimya, peleka kwa afisa elimu kata afuatiliwe, ili tukimchukulia hatua mmoja mwaka kesho hatatusumbua tena. Namba 5, tusimamie ujenzi. Kuhusu ujenzi, tunapoletewa ujenzi tufanye mambo matatu. A, majengo yakamilike kwa wakati. B, yakamilike kwa ubora. Tatu, value for money. Si nini kwa Kiswahili? Thamani ya fedha ionekane pale. Na tuwe waaminifu kwa sababu walimu tunaaminika kwenye ujenzi na kwenye miradi mingine. Nyingine kwenye halmashauri, naomba sana tusome nani za udhibiti ubora. Tuna ugonjwa wa kutosoma na kuzifanyia kazi. Tukifanyia kazi vizuri, hii hata mambo ya ufuatiliaji tutapunguza. Halmashauri, someni taarifa za udhibiti ubora na zifanyiwe kazi. Amesha kuonyesha kazi yake amemaliza. Wewe sasa ni kazi yako kama kiongozi kufuatilia na kufanya kazi. Amesema shule fulani na shida, fuatilia na utoe solution. Hiyo nitapitia kwenye kila halmashauri. Jingine wamesema wenyewe hapa, utoro ni kitu kinachotuangusha kwa sababu wanafunzi hawaji shuleni au wanakuja leo kesho hai. Leo mwalimu kafundisha A amekuja. Kesho kafundisha A hayupo. Sasa inakuwa ngumu mwanafunzi wa aina hiyo. Utatafuta mchawi, kumbe mchawi ni utoro. Siku zote 194. Swala jingine, simamieni ujazaji wa madodoso TSA, TSM, TSA, TWM, TSS kwa mwaka 2024. Madodoso yametumwa kwenu yajazwe. Jingine, maafisa elimu kasimamia utekelezaji wa MEWAKA na utoaji wa taarifa kila mwezi. Taarifa zinakuja zinachelewa sana. Hivyo walimu wakuu wa shule tunaomba mrekebishe katika hili. Na hili tuwe agizo la jumla. Singida pia haifanyi vizuri kwenye kupeleka taarifa. Kwa mfano wakisema wanataka kujua wanafunzi waliopata mimba kwa sasa kwa Singida, najisikia tuna watu wa 20 wangapi. Umetoka Katavi, cheki ya 20 ni namba 3 mwisho. 3 4 5. Si ndio? Sasa inaanzia kama mnafikiri nyinyi viongozi, walimu, mkiona wanaomba taarifa hao, sio kama wanataka wenyewe, zinatakiwa kule juu, wale hawazifanyii kazi, inakuwa ni agizo. Taifa inashuka kwenye mkoa, mkoa unashushia hawa, ninyi wanashusha huko hivi. Kwa hiyo usizime simu kiongozi. Unapigiwa simu sio kwa sababu wewe ni mzuri kivile, kwa sababu ya madaraka uliopewa. Hata mimi najijua hapa, nikiwa RIO napigiwa simu nyingi. Siku sio RIO simu zitapungua sana. Najua ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo usizime simu, pokea simu, respond. Kama ni taarifa, peleka kwa wakati ndio inatakiwa.